Hasani kuweza kumwoa Husna. Hasani, umeweza kuishi kwa Mama Salama kwa muda kidogo akikutibia. Yalikuwa ni matatizo yako ambayo yalitokana na imani za kishirikina. Umepona. Husna amekuja kukaa kwenye nyumba hii hii ya Mama Salama, naye alikuwa akitibiwa. Usilolijua ni kwamba mama yako wewe, Mama Hasani, aliweza kumtupia ugonjwa mbaya Husna. Amekaa hapa amepona. Sasa hivi wote ambao mlikuwa mmekaa katika nyumba moja mmepona, mnataka kuoana. Kuna kipi ambacho mmekifanya hapo? Mama Salama, umefanya nini hapo mpaka kuwafanya hawa vijana wawili waende wakaoane? Yaani vijana ambao wametoka katika shida, ni watu ambao ulikuwa unakaa nao. Yaani kule kinjenje tunaweza kusema labda kama house girl na house boy wako katika sehemu moja, alafu wanaamua kuoana. Kuna kitu gani umekifanya hapo?
Sina nilichokifanya kikubwa, na wala hilo jina uliloliita pia sijalipenda, hilo house boy na house girl hapana.
Ndio. Ni mfano.
Mfano wako sio mzuri, sijaupenda.
Maana si wote wametoka katika nyumba yako, wote walikuwa sehemu moja.
Wote nimewachukulia kama wanangu, japo sio wa kuwazaa. Na nimefanya vile ili umama uendelee kuwepo.
Nimekuelewa Mama Salama. Ngoja nibatilishe huo mfano. Basi kama kaka na dada, unaruhusuje kaka na dada waweze kuoana?
Hawajawa kaka na dada, wote niliwapokea na nikawapa wasaidia kwa njia tofauti, na hata katika kuja wamekuja kwa design tofauti.
Tofauti.
Kijana aliyokuwa naye mara ya kwanza Husna kwenye mahusiano, nilimuona sio mtu sahihi, kwa sababu kama design fulani mpenzi wake alivyokuwa anaumwa, yani kama alimdelete. Alivyomwona ameanza kupata nafuu anatembea barabarani, ndo anarudisha nini mahusiano. Maana alikuwa sio mtu sahihi, anayekupenda kwenye raha, kwenye shida anakukimbia, hapana. Huyo sio mtu. Ndio maana nikamwambia nina kijana wangu.
Yes.
Nani? Nikamwambia anaitwa Hassan na ni mtoto wa yule yule asimu wetu. Na mimi kwa kumuendelea kumuumiza yule nampa Hasani. Ili kama yeye anataka bifu liendelee, basi na liendelee.
Kwa maana hiyo sasa humpi Hasani kwa ajili ya kukidhi haja ya mioyo yao, ila kwa ajili ya kuendeleza bifu.
Nimemuona kwa hekima aliyokuwa nayo Hasani na yule binti nilivyokaa naye, sababu wote nimekaa nao, nikayawaangalia. Unajua katika kumjua mtu, ukikaa naye ndani ya siku tatu unamjua huyu mtu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Yuko hivi.
Ana tabia hii, ana tabia hii, hii hana. Sababu unajua tabia ipo kama nguo. Na tabia nyingine inakuganda, inakuwa kama ugonjwa wa ngozi. Haitoki, yani wewe lazima ufanye hicho kitu chako. Lakini nimeviona hivyo vitu vyote, nimevichunguza, hawana.
Hawana.
Nikaona ni watu ambao wanastahili kuwepo sehemu moja.
Okay, sawa. Tumefanya nao interview moja, na sio interview tu, tumefanikiwa kutembelea mpaka nyumbani kwao. Tumeona the way wakiishi. Wameishi kama watu ambao wako katika sayari fulani hivi, kama watu ambao hawajawahi kupitia katika matatizo, wakati ni watu ambao wamenuka shida kwa yale ambao wameweza kuyapitia. Yaani wamehangaika sana. Sijajua umewezaje kuwa shape waweze kuelewa kwamba na wao ni moja kati ya sehemu ya dunia, kwa sababu walijitoa kabisa ufahamu na wakahisi kama hawana lolote la kulifanya katika ulimwengu huu. Umewezaje kuwa shape?
Ni katika ushauri tu na kuongea maneno ya hekima, kwa sababu mimi ni mtu mzima. Wao walipofika sasa hivi mimi nilishapita.
Ulishapita.
Kwa hiyo ni maneno yangu tu ya busara, nikakaa nao kama wanangu kila jioni wanapokuja kunisalimia, unavokaa nao unaendelea kuwapa darasa. Inshallah Mwenyezi Mungu amewajalia na wataendelea kuelewa.
Kwa ulikuwa ukiwapa mapenzi darasa.
Kwamba kukoseana kupo, vikombe tu kwenye kabati vinagongana na vingine vinapasuka.
Upo. Na huo msemo alitudanganya huo bwana Masalama.
Vikombe havigongani kivipi?
Mi na ukataa huo. Vinagonganaje vikombe umeviacha hapo na hamna aliotikisa kabati?
Ndio katika dakika za kutikisa ndio vinapogongana.
Hasa hapo shida ni aliotikisa. Kwa hiyo hata hawa kuna mtu anaweza akaja akawatikisa.
Na ndio kunapotokea sasa hivi. Kwani tatizo nini? Usisikilize maneno ya watu nje. Na ukishampa ruhusa mtu wa nje akakuletea neno la mtu wako, basi umeharibu mahusiano. Na ndio haya yanayotushinda mpaka saizi, mpaka sisi tunakuwa masingo mama. Tuliwapa sana nafasi maadui. Sasa usiwapitishe watu kule ulipopitia wewe. Maisha yaende yanabadilika.
Blaza Hasani, umesikia bwana, vikombe vinagongana kwenye kabati ila vikitulia. Kwa hiyo usije ukakalili kwamba vinagongana. Kwa hiyo itakuwa vikitulia vinakaa vizuri hata vigongani, ila ikitokea tu kashikashi hapo bwana vitagongana. Kashikashi zenyewe bwana Mama Salama, mimi naona kama kina Latifa hivi, si bado alikuwa mtu wake.
Hapana, ni mzazi mwenzie.
Mzazi mwenzie.
Kwa sababu Latifa ipo kwenye ndoa.
Sawa, lakini si anaweza akatamani kuyarudia ya nyuma.
Ah, hiyo I don't care.
Eh?
Yeah.
Anarudia matapishi bwana.
Ah, apashagi makabichi huyo.
Eh?
Watu walishasema ndugu yangu, watu walishasema kuna mambo mengine bwana wewe, mimi
Kwa nini apashe makabichi? Apashi makabichi huyo.
Kwamba pashi makabichi.
sitakuongea, nipo na mama.
Yaani nini aje kualisha?
I say.
Usitaki kuniharibia mahusiano yangu mapya ndugu yangu. Nipo kwenye mahusiano mapya, kwa hiyo sasa unapoongea hivyo
Mahusiano hoti hoti. Kwa nini unataka kuyatilia dosari babu?
Ah,
kwa hiyo bwana usije kuniharibia mahusiano yangu mapya ndugu yangu kwa maneno yako kama unajisikia.
mahusiano hoti.
Yeah.
Mambo ni moto.
Uko fire fire.
Sana sana.
Mm?
Nampenda tena, nampenda sana huyu mwanamke. Na mama anajua.
Mm. Okay. Sawa bwana. Yaani na maswali mengi sana ya kuweza kuongea kwenu, lakini sioni kama nina dalili ya kuyamaliza. Naomba nifanye maswali kama matatu hivi. Ili niwaache bwana, maana mambo yatakuwa ni mengi zaidi na sidhani kama tunaweza kuyamaliza kirahisi kihivyo yani.
Inshallah.
Okay, sawa. Mama Salama, labda umejaribu kuwauliza hawa kama wana mpango hata wa kupata mtoto.
Asa mpango wa mtoto ni baada ya ndoa. Hapa sisi tupo kwenye programu ya kupangilia ndoa.
Lakini
Hata iwe ya chai tu na maandazi. Ili Mwenyezi Mungu aipokee.
ndoa chai na mandazi.
Maana Ramadhani hiyo hapo
Oh, natarajia kuifunga lini hiyo ndoa?
tutakwambia soon.
Soon. Mpaka Kiingereza.
Yeah.
Mambo yenyewe Kiingereza.
Kiingereza hicho.
Maana mimi najua tu Kiingereza mpaka nilewe.
Unajua Kiingereza tunakalili kalili maneno, maana tunaongea ongea na watu mbalimbali, kwa hiyo unakalili. Mtu akikwambia neno lake ukishamjua maana, basi na wewe tena unaling'ang'ania.
Ukishalijua maana unang'ang'ania.
Basi maana uwezo kwa neno lingine kumbe unatukana.
Ase. Sawa. Nilikwambia maswali mawili.
Matatu useme.
Matatu nilikwambia.
Sasa ushauliza mawili kwa dabu hapa.
Nishakuuliza mawili kumbe. Okay. Sawa. Jambo la mwisho ambalo nataka kukuuliza, kwa mfano hawa wakipata watoto, japokuwa umesema ni mpaka, lakini wakipata watoto, hao watoto bwana, unatamani labda wewe ndio usimame kama bibi au waonyeshwe bibi yao mwenyewe?
Bibi yao wataonyeshwa kwa sababu bibi ni bibi, tunatabaki kuwa bibi.
Ndio, ndio, ndio.
Na kwa upande mwingine mimi ndo nitakuwa nashughulika na hisi kwa asilimia kubwa, kwa sababu nitakuwa ndo nipo karibu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu kama wazazi wa Husna wako mbali. Kapata hii labda ndo tuseme hiyo Mungu kajalia kafanya wepesi kwenye ujauzito, lazima aje kwangu, au mimi kama ataenda hospitali lazima mimi ndo nisimame. Then wale tutakuwa tunawapa taarifa kinachoendelea.
Okay, sawa sawa.
Na mpaka sasa hivi ndugu zake nawasiliana nao vizuri tu, hata mama yake.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
So nimeshatengeneza undugu.
Okay, nakuelewa vizuri sana Mama Salama. Sasa hivi nadhani kilichobaki ni kuondoka tu.